Kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, napenda kushukuru wanangu 4-5 kikosi.
Kikosi.
Yeah. Nashukuru kocha wangu Kanda Kabongo na usimamizi wangu kina Bwana Kanu, wakina Bwana Salim. Nawapongeza kwa kila hatua wanayopitia katika maisha yangu. Mimi sina maneno mengi sana kuongea kuhusu Amiri Matumla. Nadhani uhodari wake na ushupavu wake mshaona katika watu ambao anacheza nao. Sasa this time is different. Mimi sitaki kuongea sana, tukutane Muleba. Yaani tukutane Muleba.
Na anadai kuwa safari hii ndio ataenda kuonyesha kama ulipoteza bahati mbaya hapa Bongo, basi safari utaenda kupoteza tena, hali ya kuwa unashuhudia ulingoni.
Yaani mimi sina maneno mengi. Yaani huyo ataacha ndala. Yaani lazima aende mbio. Kinda ponda, si hatuna ufagio. Majina ya kwao ngumi za kwetu. Majina ya kwao ngumi za kwetu. Waendelee kufuatilia. Tukutane Muleba.
Kitu chengine anasema kwa watu wa Southpaw mnajinasibu sana kwa mna uwezo ama mnatamba na hiyo miguu yenu ya kulia, ila yeye amedai kuwa ametrainiwa kupigana na kila kiumbe, kwa hiyo jiandae.
Nadhani ilichobaki ni muda wa action, ila namwambia kitu kimoja, in my mindset always I'm the best. Always I'm the best. Kwa hiyo jitahadhari, anapokuja mimi ndo ninapompokea. Anatrain anavyojua yeye, anapokuja yeye mimi ndo ninavyompokea. Tukutane Muleba. Tagi la Mama Samia, boxing on Boxing Day. 4-5.
Na amesema ujiandae kupigwa KO kwenye mapambano yote ambayo atacheza siku hiyo, KO lazima itakukuta.
Kwake. Mimi sina maneno mengi, narudi kwake. Anapokuja ndo ninavyompokea. Mashabiki, majaji siku hiyo ndo watajionea wenyewe kati ya mimi na yeye. Nani? Yaani mimi na yeye ndo wataamini faster.
Hatuchekeshi.
Ni mchezo wa namna gani wana Kagera wanaenda kushuhudia?
Huruma sio malezi. Huruma sio malezi. Mama mkanye mwanao, ataacha ndala. Yaani ataacha ndala.
Jina lako matatu wa Tanzania kufahamu, na mpaka hivi sasa unaweza kuwazungumzia maandalizi yamefikia wapi kuelekea Muleba?
Kwa majina naitwa Kanda Kabongo, kocha msimamizi ndani ya Kaseba Gym Mwananyamala, kuelekea Boxing on Boxing Day Muleba. Tunampeleka bondia wetu, kijana wetu Anuary Mlawa, mtoto wa Mwananyamala, kutuwakilisha hii vita.
Mnaenda kucheza na mtoto wa legend, mmejipangaje kukutana na challenge kutoka kwao?
Sisi hatujarisishwa ngumi na wazee. Wazee wetu hawajacheza ngumi. Tukawa na ugumu wa maisha, tumetupelekea sisi tucheze ngumi. Kwa hiyo mechi yote kwetu fainali. Amiri ajipange, ajipange na ajipange kweli. Sisi tunakuja vitani, tunakuja vitani kwa adabu zetu, kwa heshima zetu, ila tunakuja vitani. We are positive, we winning the fight as a blue corner.
Jina matatu wamesema Keko wao ndo ngumi zimezaliwa. Kwa hiyo Wananyamala muendelee tu kujipodoa. Tuanze na majina.
Kwanza si hatuchekeshi, au sio? Kwa majina naitwa Ayani Che Guevara 45, au sio? Kikosi hapa championi Mlawa. Si unajua die hard fans, si unajua? Si hatuchekeshi, alafu mama yenyewe anajua, si unajua? Wewe mwambie mama anajua, si unajua hatuchekeshi. Chunga sana wewe mtoto 45.
Huruma sio malezi wewe, utenda mbio wewe. Wewe.
Hamu wana Mwananyamala, mnawapelekea nini wana Muleba tarehe 26? Tuanze na majina.
Kwa jina naitwa Kasimu Hamada Omari ya Mikuno. Wana Muleba tunawaletea kazi mzito. Mimi Anuari Mlawa championi wangu namkubali na anaweza. Na namhakikishia wanapambana naye anakaa. Raundi ya kwanza tu anakaa 4-5 asiache ndala.
Amesema bonde yenu anapigwa KO.
Hawezi, yeye ndo ataacha ndala. Na tupigi kuumiza, tunapiga kuua. Mpaka mama anajua. Hatujarithishwa ngumi sisi, ukoo mzima. Si championi wetu ni huyu hapa Mlawa, na tunamwamini. Piga chinda ponda kilo mbaya. Mpaka mama anajua.
Mnaibuka na ushindi siku hiyo.
Mimi naitwa Kanu wa Kitaa. Natokea Mwananyamala hospitali. Ni katibu na meneja wa zamani wa Anuari Mlawa. Meneja wa Anuari Mlawa, na namhakikishia huyo bondia wenu mnamuita sijui Amili sijui mnamuita nani. Mapambano yote alikuwa anacheza mapambano ya mchongo. Sasa ndo amekutana na pambano lenyewe. Hajiandae, ajipange kwa jinsi vyovyote atavyojiandaa, lakini lazima apigwe. Sisi tunaomba majaji, tunaomba marefali wawe fair kwa sababu mchezo kila mtu atauona. Hatuhitaji mtu yoyote apendelewe, lakini tuna hakika huyo bondia wako hawezi kumaliza.
Shukran. Majina matatu Watanzania kufahamu. Ukiambiwa zungumzie kiwango cha Anuari Mlawa, unaweza ukasemaje kuelekea tarehe 26?
Wamuulize yule Kijicho macho 45.
Majina matatu.
Muulize yule kichomkuta rafiki yake Dula Mbabe. Asa watoto wa Keko wajiandae, wajipange. Wao si wanajifahamu wamejua ngumi, afu hawa shamba tu. Wanafanya ngumi zao zote afu starehe waje kufanyia huku Mwananyamala. Asa mbio wataenda mbio.
Wamesema wanataka warudishe utawala Keko, utawala ngumi.
Utawala wao watarudisha kule kule kwao, sio huku. Sisi ndio nataka tuwe juu. Huyo mshamba tu. Matumla na baba yake wote wa shamba. Wataenda mbio. Wataacha ndala.
Shukrani.